Leo Oktoba 4, 2018, kutoka mkoani Dodoma ninayo story kutoka TAKUKURU, ambako TAKUKURU mkoa wa Dodoma jana usiku iliweka mtego na kufanikiwa kumkamata Jacob Paulo Nyangusi ambaye ni mhadhiri wa kitivo cha sayansi ya jamii katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kwa kosa la kumtaka mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kingono ili amsaidie katika mitihani ya marudio aliyofanya hivi karibuni. Kosa hili ni kinyume na kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mkwaju wa 2007. Mhadhiri huyo alikamatwa saa 3 usiku katika eneo la nyumba 300 kata ya Nzuguni jijini Dodoma akiwa chumbani na mwanafunzi huyo. Awali TAKUKURU ilipokea taarifa za mhadhiri huyo kutaka rushwa ya ngono kwa mwanafunzi wake ambaye jina limehifadhiwa ili amwezeshe kufanya mitihani ya marudio baada ya kufeli na pia amsaidie wakati wa usahihishaji. Baada ya kupokea taarifa hizo, TAKUKURU ilifanya uchunguzi wa awali na kuandaa mtego uliofanikisha kukamatwa kwake. TAKUKURU inaendelea na uchunguzi na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani pindi kibali cha mkurugenzi wa mashtaka DPP kitakapotolewa. TAKUKURU mkoa wa Dodoma imekuwa inapokea taarifa za baadhi ya wahadhiri wasio waadilifu kuwataka wanachuo hasa wa kike kingono ili wawasaidie katika masomo yao. Aidha, baadhi wanawafelisha wanafunzi kwa makusudi na baadaye kuwataka rushwa ili warekebishe matokeo yao. TAKUKURU imetoa wito kwa wanafunzi wa kike na wananchi wote kwa ujumla kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono pale wanapokutana navyo. Kwa story na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Twitter, Instagram na Facebook kwa jina la Millard Ayo. YouTube tunatumia Millard Ayo pia. Subscribe, lakini pia hakikisha unagusa alama ya kengele ambayo inakuwa inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inaingia. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.